Mke wangu, mbona umelala na uniform za kazini? Samahani, kama unajisikia vibaya niambie basi nijue namna gani ambavyo naweza kukusaidia. Unaonekana kama sijui hauko vizuri. Mke wangu.
Wewe mbona unanishika mapaja?
Hapana, nilikuwa nakuamsha.
Unaniamsha ndio unishike mapaja? Unataka kunibaka au kitu gani?
Mke wangu, sasa mimi nakubakaje wakati wewe ni mke wangu?
Hilo neno mke wangu nisilisikie tena kwenye kinywa chako. Mimi sio mkeo. Na iwe mwanzo na mwisho kuushika huu mwili. Unanisikia?
Kaka, unaendeleaje kaka na mambo ya mjini hapa?
Salama. Vipi wewe?
Kaka, unajua mapambano haya ya vijana kuna kutofautiana, kukosana.
Sawa, nenda kwenye hoja ya msingi.
Mimi najua umenisamehe kaka pale ambapo nilikuwa nimeteleza au kukosea.
Nafikiri ungeenda kwenye hoja ya pili nikakuelewa zaidi unamaanisha kitu gani.
Kaka, najua wewe ni mjanja. Mimi sitaki kushindana na wewe. Wewe ni mshindi kaka. Ila kuna jambo moja nahitaji kukuomba.
Jambo gani?
Kaka, najua wewe ni mjanja. Naomba uniunganishe na mganga wako kaka.
Mganga?
Mganga wako yuko vizuri sana. Na natamani sana na mimi nikubalike kama wewe unavyokubalika. Mimi nipendwe kama wewe unavyopendwa kaka. Nitashukuru sana. Yaani hapo utakuwa umenisaidia sana kaka nikimpata mganga wako. Naamini na mimi sitaweza kupitia mateso haya kaka. Nahitaji hapo pia niweze nami kusafisha hata nyota kidogo. Si unajua kaka, vita ni vingi vijana tunapitia kwenye haya mapambano. Ndio tu kaka.
Kuanzia sasa sio mfanyakazi wa kampuni yangu tena.
Hapana bosi, samehe.
Na ukitoka hapa ukapitie pale kwa secretary barua yako ya kufukuzwa kazi. Siwezi nikakaa na watu wa namna hii. Toka! Toka! Bon. Wewe! Wewe! Usiniongelee mambo ya Adrian hapa. Usiniongelee mambo ya Adrian hapa. Sitaki kusikia. Ala, nimemsaidia vya kutosha. Yule bwana, nimemsaidia vya kutosha. Lakini hawezi hata kununua meza moja. Hata mguu wa meza tu hawezi kununua. Taarifa nilizo nazo kwamba anachukua hela yake anaenda kucheza kamari. Wanaita sijui za kubeti. Yule ninaweza nikamfukuza, nikamtoa katika maisha yangu, nikamtoa kabisa na nisilaumiwe.
Karibu sana. Karibu kae.
Asante sana.
Ndio. Sijui utapendelea kunywa kinywaji gani?
Nafikiri maji yanatosha sana mpendwa. Amina, ubarikiwe sana. Sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa uweza. Shukuru kwa katika jina la Yesu Kristo. Naam.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli ninasikia amani sana kuwepo katika nyumba yako hii. Ubarikiwe sana.
Amin.
Naam. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu atakuwa yupo ndani, sijui nikamwite.
Itakuwa ni vyema sana. Na Mungu akubarikini mno.
Amin.
Maana yake kuwepo katika nyumba yako hii, ndoa yako inakwenda kuwa safi kabisa na inapata solution.
Amin.
Barikiwa sana kijana. Amina.
Karibu. Habari yako?
Nadhani unajua fikra haiwezi ikawa nzuri.
Okay.
Nimekuja kusikiliza wito wako.
Nimekuita tuzungumzie huu ujauzito.
Doreen. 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 Sitaki kufungua ukurasa tena wa masuala ya ujauzito. Sitaki kulea mtoto mimi. Please. Please. Sihitaji kulea mtoto.
Sawa, hata na mimi najua tulishaufunga huo ukurasa. Mi sio kiziwi mpaka nisikusikie, naelewa. Lakini hapa nimekuitia kitu kingine tofauti. Nahitaji unisikilize kwa umakini sana.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina binti yangu, jambo.
Sijambo.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kukuona. Naam.
Karibu sana.
Asante sana. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Ibrahim Mapamba. Nina huduma hapo Tabata
Mwananchi.
Mwananchi. Amini, nina kanisa pale linaitwa Mshipi wa Bwana. Kwa kweli ninayo furaha sana kufika katika nyumba yako hii, na nashukuru Mungu kwa kweli baba alikuja pale na tukafanya maongezi ya hapa na pale, na tuliongea mengi kwa kweli, na tukazungumza kuhusiana na tatizo la ndoa yako.
Oh.
Lakini sasa nikamwambia basi mimi natamani nipate hiyo nafasi ya kumuona mama, at least nikiwa na nyie wote tuzungumze uzuri. Lakini pia nikwambie tu mama, baada ya kufika hapa na kukanyaga katika nyumba hii, kwa kweli kuna mapepo na mashetani mengi sana yanayopinga muunganiko wa hii ndoa kabisa kabisa.
Ya, nakusikiliza.
Nishapata mwanaume ambaye atakuwa baba wa huyu mtoto. Nishamwambia, nimemsingizia kwamba huyu mtoto ni mtoto wake na amekubali vizuri sana bila kusita. Ninachokuomba, ninachohitaji kwenye maisha yako wewe, usije ukathubutu kunyanyua kinywa chako na kusema huyu mtoto ni wa kwako. Yaani usije ukathubutu kwenye maisha yako yote.
Dori, hilo kwangu mimi halina tatizo. Upo huru.
Unajua, siku zote mtoto akiwa hajazaliwa unaweza ukaona kawaida sana. Mtoto akija kuonekana ukamuona mtoto mzuri, unaanza kusema huyu mtoto wangu, utamtamani. Nije nikusikie ukinyanyua hii midomo yako eti huyu mtoto ni wa kwangu. I say, hiyo vita haitakuwa ndogo, Adrian. Nadhani unanijua vizuri.
Mimi Adrian, eh? Nianze kuropoka kuhusu huyo mtoto eh? Sina shida ya kumjua huyo mwanaume na najua sitaweza kuonana naye, wala sina haja ya kumfuatilia huyo mtoto. Nishakwambia sihitaji masuala ya mtoto kwa sasa kwangu, sio plan zangu.
Oh, ni hivyo. Unamjua vizuri sana. Yaani tena unamjua A to Z. Unamjua.
Ni nani huyo?
Sasa nilikuwa ninaomba kama kuna uwezekano, haya ni ya kuyafanyia maombi, kuyapiga mapepo haya kwa jina la Yesu na kuyaangamiza kabisa, yatokane na nyie.
Baba mchungaji,
Naam mama.
hebu subiri kwanza. We Ronald, we unaamini kama hii ndoa yetu ina mapepo machafu na maroho?
Mke wangu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana kuna vitu anaviona vya kwenye roho zaidi.
Nisikilize kwa makini we mwanaume. Tena unisikilize kwa makini sana tu. Hii ndoa, pasta, haina mapepo, haina maroho machafu, hakuna kitu chochote kama hicho. Bwana mchungaji, pasta, mimi nakwambia kitu kinachotatiza hii ndoa ni tabia. Yaani mtasababisha watu tukufuru Mungu eti jamani. Nyie wachungaji muda mwingine muwe mnaangalia kiini cha tatizo la mtu. Sio kila kitu ni mapepo, sijui maroho machafu, hakuna kitu kama hicho. Huyu hapa Ronald tumuulize. Ni maroho machafu na mabaya ndio yalikutoa hapa yakakupeleka huko ukampe hawara mimba? Eh?
Nataka kumjua. Ni Ronald. Ronald. Unacheka nini?
Ronald ana bahati mbaya sana.
Kwa sababu tunaweza tukawa tunapoteza muda wetu hapa, unapoteza muda wako mchungaji kumuombea mtu asiyejielewa. Mimi hapa ningependa tu niwaambie kitu kimoja jamani. Kama kuna maombi ambayo yataendelea humu ndani, basi yawe maombi ya kumuombea huyu Ronald na yule hawara yake Dorini, mtoto wao huyo azaliwe mapema. Kwa sababu mimi wangu alikufa kipindi nafanyia operation, basi wa kwao huyo asurvive. Unless otherwise mimi sina muda wa kukaa hapa nakaa nasubiri eti maombi. Maombi gani? Kila kitu kinachofanyika humu ndani, huyu bwana ana akili timamu, mimi nina akili timamu. Unatuelewa mchungaji? Kwa hiyo hapa hakuna mapepo wala hakuna roho machafu, unless otherwise mimi msinipotezee muda wangu.
Zidi kuwa fala na mjinga kwenye maisha yake. Anyway, mimi kwangu halina tatizo hilo. Nalo lingine.
Asante kwa kunielewa.
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua mapepo yana tabia mbaya sana. Yanapoona pale tu ambapo jambo fulani limeanza kuchokonolewa na kunyanyuliwa, basi yenyewe yanaanza kujitokeza na kujinyanyua kiasi cha kwamba yanataka yajionyeshe kwamba sasa ndio yanakwenda kushinda. Lakini nataka nikwambie ya kwamba swala hili ni dogo mbele ya Yesu Kristo. Nakwambia hawa tutawapiga na tutawacharua mpaka utashangaa. Na pale unapoona umezidiwa na hii hali, basi ninakuomba upige magoti na umuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila suluhisho la maisha yako lipo kwa Mungu.
Juliana, hivi unaangalia nini kwenye simu yako? Muda wote nakuona huko na simu tu.
Kuna kitu tu naperuzi hapa mume wangu.
Sasa wewe unajifunza na masomo ya Kiingereza unafanya. Sasa naomba uchukue hii dictionary. Itakusaidia kupata elimu zaidi kuliko huo upuuzi unaopata hapo. Ni dictionary nzuri sana, itakusaidia sana katika vocabulary, kuboresha vocabulary ya Kiingereza ambacho unajifunza. Sawa?
Lakini mume wangu nitasoma vitabu muda wote.
Mke wangu, najua shetani yupo kwa sababu ya kuchezea ndoa yetu. Kiukweli pasta ameiombea sana ndoa yetu, na pia ameniambia kwamba akifika nyumbani ataendelea kuiombea ndoa yetu. Mke wangu Rita, mimi nakupenda sana, na imani yangu inaniambia kwamba siku pasta akija tena hapa nyumbani tutashiriki wote maombi.
Mbona hiki huwaga nakisoma? Na hata asubuhi nimekisoma.
Mke wangu, elimu haina mwisho. Kwa sababu hata hiyo kwenye mtandao maana muda wakati unaharibu macho yako. Na vingi vilivyomo kwenye hizi simu zenu ni upuzi mtupu. Muda mwingi unapotea kwa kuangalia picha huyu sijui karuka hivi kafanyaje kampiga kichwa huyu. Lakini kitabu ndio elimu yenyewe, mke wangu.
Basi sawa. Ngoja niende nikakisome nje.
Sawa, haina shida.
Kwanza nikwambie kitu. Naomba usirudie tena kukatisha usingizi wangu kwa ajili ya mambo yako ya kipumbavu. Unanisikia?
Hapana mke wangu, lakini haya ni mambo ya kiimani.
Mambo ya kiimani? Nisikize nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Kila ninachokifanya mimi nakijua. Unanielewa eh? Na wewe unajua ni kwa nini mimi nafanya haya. Umeenda kumpotezea muda pasta wa watu paka hapa anakuja kukusikiliza wewe na upumbavu wako. Huu muda si angeenda kuwaombea huko watu wenye mahitaji ya kweli na ya umuhimu. Anakuja kuhangaika na wewe mtu hata ambaye hujui unataka nini kwenye maisha.
Kitu kimoja hiki tunachokifanya hapa nisisikie sehemu yoyote. Tukishamalizana hapa basi tuendelee kuheshimiana.
Sawa.
Lakini mke wangu.
We, ishia hapo hapo. Mimi sio mkeo.
Naomi, utalia hivi mpaka lini?
Juliana, haya machozi unayoyaona yana sababu nyingi sana. Lakini leo silii kwa sababu ya haya matokeo tu. Nalia kwa sababu nahisi maadui zangu ni watu ambao ni wa karibu sana na mimi. Juliana, uliniambia kwamba utaniambia ni nani ambaye ananigombanisha na baba yangu. Naomba uniambie tafadhali.